And in Turkana County, warring communities along the Kenya, South Sudan and Ethiopia border have entered into the cross-border peace deal that will see them share pasture and water resources at their common border rangelands. The communities, among them Turkana, Toposa of South Sudan and Nyangatom of Ethiopia, met in a park in Kibish sub-county and agreed to bury their hatchets and engage in peaceful coexistence in a peace deal that was witnessed by USAID, Nawiri and the area government local administrators. The elders from the community said they were willing to return illegal firearms to their governments while calling on the authorities and the development partners to support their economic livelihoods.
Tungependelea kwamba tumependelea hii amani tangu ianze, hakuna vita, hakuna kuuana, hakuna damu imemwagika mingi, na tungependa hii amani idumu na iendelee kama kawaida. Tuko na marafiki huko Ethiopia, tuko na marafiki Sudan, na pia tuko pamoja.
Tumepanga kwamba iwapo kama tutakutana na hiyo meeting itafanikiwa na Mwenyezi Mungu, tuwe na hiyo meeting, basi mabunduki itarudishwa Waturkana pamoja na Toposa pamoja na Nyangatom. Hii makabila matatu kutoka kwa country tatu, kutoka watu kutoka Ethiopia Nyangatom, Turkana kutoka Kenya na Toposa kutoka Southern Sudan. Wamesikizana kwamba wakikutana kwa hiyo meeting watakubaliana bunduki warudishwe. Wa Ethiopia pia, wale wa Ethiopia pia Ethiopia warudishe mabunduki, Southern Sudan warudishe pia zao, wa Kenya warudishe pia zao, wabaki waishi na amani bila bunduki.
Kwa mwaka zote sijasikia hata amani kama hii. At least hao watoto wale wanasaliwa isome vizuri, na pia wale unasaliwa tena kwa wanyama iendelee kukua kuliko kutatisika kwa kila mwaka ama kwa kila mwezi, mama zetu inalia.
All right, and now.